Siku ya furaha kwa wanajumuiya ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii kwa kuwa tunafurahia mavuno ya matunda ya kazi yetu kwa kuwatunuku wahitimu wetu ambao tumekuwa nao hapa kwa vipindi tofauti. Katika mahafali haya ya 42 tunao jumla ya wahitimu 1387, na nina furaha kukujulisha kwamba miongoni mwao asilimia 67 ni wahitimu wa jinsia ya kike na asilimia 33 ni wanaume. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba tuna wale wanaosema wanawake tunaweza, nadhani wamedhihirisha kwamba wanaweza katika fani hii. Taasisi ya Ustawi wa Jamii inakumbana na changamoto kadhaa katika kutekeleza majukumu yake makuu matatu ambayo ni mafunzo, utafiti na kutoa ushauri weledi. Changamoto hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na upungufu wa wahadhiri katika baadhi ya masomo. Hivyo upungufu huo unatulazimu wakati mwingine kutafuta walimu wa muda ili waweze kuongeza nguvu kazi katika kufundisha wanafunzi wetu. Upungufu wa vifaa vya tehama katika kufundisha na kujifunza ni changamoto pia, na uchakavu na upungufu wa miundombinu ya kujifunza na kufundishia ikiwemo ofisi za walimu, vyumba vya semina, vyumba vya mihadhara na kadhalika.
Taasisi ya Ustawi wa Jamii ni taasisi ya kimkakati wa maendeleo. Kama unavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imeyapa kipaumbele mambo makuu mawili ambayo ni mapinduzi ya kiuchumi na kijamii ili kuboresha ustawi wa Tanzania. Kuyafikia malengo haya kutawezekana endapo taasisi ya elimu ya juu kama hii zitazalisha watu wenye sifa na kuwa na kozi za taaluma ambazo zinaendana na mahitaji ya kiuchumi na kijamii. Hii ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya nchi, kwani nchi nyingi zinazoendelea kama Ujerumani, Norway, Singapore, Finland na nyinginezo zilifanikiwa katika mapinduzi ya kiuchumi na kijamii pamoja na mambo mengine kutokana na mchango thabiti wa taasisi za elimu. Hivyo basi, ninaona dhahiri kwamba tuna jukumu kubwa kama bodi ya magavana kuhakikisha taasisi inaendelea kutoa mchango wake katika taifa.
Kwa msingi huu tunategemea nyie wahitimu wetu mtatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu, kwani fani ambazo mmezisoma, fani ambazo zinatolewa na taasisi hii muhimu ni fani za kimkakati katika maendeleo ya nchi yetu, na ni fani ambazo zimewajengea stadi, zinawapa stadi zitakazowawezesha kutatua changamoto mbalimbali za kijamii na kiuchumi, na hatimaye kuwezesha taifa kufikia malengo ya maendeleo iliyojiwekea. Mtajua kwamba au mnaelewa kwamba wasomi wengi nchini, kuna wasomi wengi sana nchini, lakini baadhi yetu au baadhi yao hawana uzalendo. Kwa changamoto ambazo tunakutana nazo ni rushwa, ufisadi na vitu kama hivyo, mikataba mibovu na vitu kama hivyo. Yote hayo yanatokana na wasomi wasio na uzalendo kwa taifa lao. Kwa lugha nyingine, kuwa na wasomi wasio na uzalendo kwa taifa lao ni hatari sana kwa maendeleo na mustakabali wa taifa. Na pengine haitakuwa kuongeza chumvi tukisema kwamba itakuwa ni hatari hata kushinda silaha za nyuklia, maana ndio wanaangamiza taifa. Msomi mla rushwa asiye na maadili na weledi katika utekelezaji wa majukumu yake na asiyesimamia misingi ya taifa lake ni hatari kwa nchi. Na naomba niwakumbushe, mwaka 1962 Baba wa Taifa alisema kwamba kunapokuwa katika hali ya amani, nchi inapokuwa na amani, adui mkubwa kuliko wote katika nchi ni rushwa. Na rushwa hizi nyingi zinafanywa na wasomi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wasomi tunapaswa kuwa ni wazalendo wenye kuzingatia maadili na weledi wa fani zetu katika kutimiza majukumu yetu tunayokabidhiwa na taasisi zetu mbalimbali. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, wote tutakumbuka, moja ya mambo aliyoyasimamia kwa nguvu kubwa Ni kuhakikisha kuwa wananchi wa Tanzania wanapata elimu iliyo bora na si bora elimu. Alisisitiza kuwa wananchi wanaopata fursa ya kusoma katika vyuo vyetu mbalimbali na kuweza kuhitimu, basi waweze kuwa na tija katika taifa, waweze pia kuwa na uzalendo kwa taifa lao. Hivyo ninafurahi kusikia kwamba mwisho wa mahafali haya kutakuwepo na kiapo cha utii kwa wahitimu kwa taifa lao. Hili ni jambo la kutia moyo na faraja kubwa.
Tunaahidi kwamba tutatumia vyema maarifa tuliyoyapata kwa uaminifu na kujituma katika kulitumikia taifa letu na kukuza utu.
Tunaahidi kwamba tutatumia vyema maarifa
Kwa kutoa ahadi hii,
Kwa kutoa ahadi hii, tunatamka kwamba
tunatamka kwamba hatutatumia maarifa tuliyoyapata
hatutatumia maarifa tuliyoyapata katika namna yoyote
katika namna yoyote ambayo ni hatarishi kwa taifa na utu.
ambayo ni hatarishi kwa taifa na utu.
Ee Mungu tusaidie.
Ee Mungu.